Naam, okay. Hii ni taarifa ambayo tumeipata kutoka kule kwa mjumbe wa bodi ya Chadema. Amesema ashangai kuona kina Mdee wakiwa bungeni. Huyo ni mjumbe wa baraza la wadhamini wa Chadema Dr. Azaveli Lwaitama amedai mahakamani kuwa wabunge wa viti maalum wakina Halima Mdee na wenzake 18 walitamkwa kuitwa bungeni na mamlaka yenye shaka. Pia amesema hashangai kuwaona wanasiasa hao 19 wakiwa bungeni kutokana na alichokiita ukakasi wa kiutawala wakati wa serikali iliyopita. Mjumbe huyo pia alitoa kauli hiyo siku ya jana alipohojiwa pale Kizimbani kwa takribani saa 3 huku akilalamika maswali ya mtego ya wakili. Alisisitiza avumiliwe kwa majibu yake. Dr. Lwaitama alidai hayo Mahakama Kuu Masjala Kuu jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Cyprian Mkeha katika shauri la kupinga kivuli kwa wanachama uliofunguliwa na mbunge Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chadema, hivyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali. Hivyo waliapishwa kuitwa wabunge kwa sababu utaratibu haukufuatwa. Ilikuwa taharuki, watu wanashangaa. Ilikuwa ni wakati wa Magufuli, haikushangaa sana wala haikushangaza sana. Na walitamkwa kuwa ni wabunge nchini wakati wa Magufuli, na unaweza kutangazwa mbunge hata hujachaguliwa, na mamlaka hizo zilikengeuka wakati huo. Na katika kutangazwa na mamlaka yenye shaka, hilo ni jimbo lingine. Amesema kuwa hawezi kukubaliana na vitu vilivyokuwa vinafanywa wakati wa Magufuli, alidai Dr. Lwaitama wakati anajibu maswali ya wakili wa wabunge hao Ipilinga Panya. Na alidai kuwa kipindi cha uongozi wa Magufuli ilifikia mahali kichwani unashindwa kuelewa kwa kuwa mamlaka zilikengeuka. Na amesema kuwa mimi ninajibu ninavyofikiria, mimi mawakili ninawaomba uvumilivu uteuzi wa wabunge wa viti maalum katika mazingira ya kawaida, lakini siyo hayo ya mwaka 2020. Tume ya NEC ndiyo inatoa majina kwa spika na tume inapokea majina kutoka kwenye chama. Hivyo chama kikiwa hakikutaki kwa mujibu kwamba ondoka, unang'ang'ania ni nini? Mtu huruhusiwi kuwa mbunge, unakuwa bungeni. Ninaiheshimu katiba, ndio maana ninashangaa watu wanakuwa bungeni wakati sio wanachama wa chama cha siasa, alidai Dr. Lwaitama. Pia alidai alijiunga na Chadema mwaka 2015 kama mwanachama hadi alipoombwa kuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini Novemba 2022. Dr. Lwaitama alidai kila mahali kuna utaratibu wa nidhamu, inategemea makubaliano ya kikundi chenyewe katika kumwajibisha mtu akikiuka mabadiliko hayo. Hivyo alidai kama kikundi cha hiari mkikubaliana, ukaona makubaliano yanakubana, unaacha, kwani hata yeye akiona wanafanya mambo hayafanani na yeye, sasa yoyote anaweza kujiondoa kama watamwekea masharti ya kumbana. Na amesema kwamba usipofuata utaratibu wanakutenga kwenye kikundi, mamlaka ndiyo inatamka fulani siku fulani hakufuata utaratibu, ni iko na kanuni kujiunga kwenye kikundi ikisema unakiuka utaratibu jiondoe, kwani lazima, kwani ni uraia, aliweza kuhoji. Naye Dr. Lwaitama alidai alishauriwa na mwanasheria wa Chadema kuapa kiapo kinzani kilichojibu kiapo cha waleta maombi. Mheshimiwa jaji huyu, mheshimiwa mwanafunzi wangu, naye sina wasiwasi na kiapo ninacho.
Ulizwa maswali. Kwa taarifa iliyotolewa, wabunge 19 walishafukuzwa na mamlaka iliyokuwa haijapeleka majina huko wanakoteuliwa na walikubaliana wasipeleke, waliibukia huko, aliyekuwa gerezani akaibuka huko, ikiwa taharuki nilikuwa Bukoba, alidai. Katika shauri hilo Chadema inawakilishwa na wakili Peter Kibatala, na kwa upande wa mjibu maombi namba 2 NEC, namba 3 mwanasheria mkuu wa serikali unawakilishwa na wakili Stanley Kalokola na wakili Kausa Kilonzo. Hivyo waleta maombi Mdee na wenzake 18 wanawakilishwa na wakili Ipilinga Panya, Aliko Mwamanenge, Edison naye Edison Kiratu naye Humphrey Marenga naye Joyce Mwakapila. Mahakama imetoa kibali kwa upande wa serikali kuoji wajumbe wa bodi ya wadhamini Chadema katika hoja za kisheria, na shauri linatarajiwa kuendelea hii leo. Naye Dr. Lwaitama anaendelea kuhojiwa. Ni taarifa kutoka kule bodi ya wajumbe. Huyo ni mjumbe wa bodi wa Chadema amesema sishangai kuona kina Mdee wakiwa bungeni. Huyo ni kauli ya mjumbe wa baraza la wadhamini Chadema Dr. Azavieri Lwaitama. Amedai mahakama kuwa wabunge wa viti maalum Halima Mdee na wenzake 18 walitamkwa kuitwa wabunge na mamlaka yenye shaka.